Kwa majina naitwa Francis Mbise, diwani jirani kata ya Murieti. Tukio hili limenisikitisha sana kwa sababu inaumiza, kwa sababu mimi ni mzazi. Ukiondoa tu interest ya uongozi, mimi ni mzazi ambaye nina watoto wadogo ambaye na wao wanaenda shule, wanatembea na majirani. Lakini mimi kama mimi mzazi nimejisikia vibaya sana kwa sababu mtoto huyu kuja kuchinjwa tena na mzazi ambaye ni mama ambaye anambeba miezi 9 mtoto tumboni na kisu na kumchinja mtoto mwenzake, kwa kweli imeniumiza sana. Na kikubwa tumuombe Mungu atusaidie, aendelee kutupa ujasiri ya kumuomba, kwa sababu tukiomba bila kuangalia dini gani, tunaomba tu. Habu naamini Mungu amehusika hapa. Habu haiwezekani mjukuu kuja kuonyesha kwamba kuna nini. Ni Mungu ndiye ametenda kwamba alichofanywa kitendo kibaya, na mtoto mdogo ni malaika. Mtoto mdogo anaga dhambi. Wewe unamchinja mtoto mdogo, hajui chochote. Kwa kweli Mungu ahusike hapa. Lakini pia niwaombe wazazi wenzangu na wananchi wenzangu, tuwe makini na watoto wetu. Tusiwaachie tu watoto waende tu ni mradi, kwa sababu hamna shida, tuko wengi. Kumbe tuko wengi, lakini wengine ni maadui. Wamegeuka, binadamu wamegeuka, wamekuwa simba. Heri ukutane na simba kuliko ukutane na binadamu.
Kabisa, yani tuna uchungu kama wamama
Kwa heri yani inaumiza, kwa sababu mimi naamini ilikuwa ukimuona binadamu mwenzako unamkimbilia, lakini sasa hivi heri mkimbilie simba, kwa sababu watu wamegeuka, wamebadilika, wamekuwa wanyama.
kabisa baba.
Polisi wamekuta nini leo katika ukaguzi wao?
Kwa kweli mimi nilichelewa kidogo. Nilichelewa wakati nakuja ndio gari la polisi linatoka.
Wananchi wanasema kimeonekana nini?
Mimi nachosikia tu kwamba kuna box limekutwa hapo chini, limefukuliwa, lakini siwezi kudhibitisha sababu sikuona.
Wito wako sasa ni nini sasa?
Wito ndio huo kama nilivyosema kwamba serikali ihusike, kwa sababu siamini kama huyu mama ana mtandao mkubwa, ana mtandao mkubwa na isiwezekana, inawezekana na mitandao tena paka, sababu uwezekani tu kachinja hapa hapa. Polisi kwa sababu wamemkamata, waendelee kumhoji kwa sababu vyombo vinaweza, watagundua mambo makubwa ili wananchi wetu waendelee kubaki salama, kwa sababu mtaa huu sasa hivi imepata taharuki kubwa sana. Hata watoto sasa hivi wanaogopa kutembea kwa sababu ya taharuki. Kwa hiyo mwenyewe wenyewe mnaona watu walivyokuwa wengi hapa, wana taharuki kwa sababu hawakuamini kama kuna binadamu anamchinja mwenzake. Kwa hiyo wito wangu tuwalinde watoto wetu. Nafikiri ametumia ujanja kumuita tu kwamba njoo, ndio kamteka hapo. Mtoto, mfundishe mtoto wako, akiitwa na mtu ambaye amfahamu asikubali, hata kwenye gari ambaye amfahamu mtu asiingie, au bajaji kama amjui asiingie kabisa. Mimi nafikiri ndio wito wangu tu, sababu inaumiza kwa kweli. Mimi kwa majina naitwa Francis Mbise, diwani kata ya Murieti, ni jirani yangu. Mimi nilikuwa mbali, nimesikia hili tukio, nilikuwa mbali sana. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni jirani, lakini pia hawa wananchi ni wa kwangu, hapo tunashiriki wote, hapo wote ni ndugu. Nikaona nifike na mimi nitoe pole, lakini pamoja na kutoa pole nione hili tukio limetokaje, sababu nisibaki tu kuona kwenye mitandao. Kwa hiyo poleni sana.
Hili ni tukio la pili la namna hii ya kuchinjwa. Ile la kwako lilikuwaje ni wale?
Ile la kwangu ndio maana nasema, unajua kuna njia nyingi sana. Unaweza hata wewe mwenyewe ukatumika kwa hii njia ya ushirikina. Haiwezekani wewe mzazi unamchinja mtoto wako. Kuna kitu labda inatendeka kwa watu kama hawa, labda kwa ushirikina, mtu unamchinja mtoto wako. Ile ndio ni ng'ambo hii tu, sio kama ni mbali na hapa. Ukanda huu kama ni upepo inapitia huko kwenda kwenye eneo hili ambayo limetokea hili tukio. Lakini aliyemchinja alikuwa ni mtu amemchinja mtoto wake. Lakini huwezi kujua huo mtandao unatumika kwa jamii nyingi. Naweza pia ukatumika bila kujua kutokana na ushirikina. Kwa hiyo mimi tumwachie Mungu afanye kazi yake, lakini na sisi Mungu bila kumshirikisha wewe kama mzazi, Mungu hataweza. Lakini kikubwa muite Mungu, mshirikishe Mungu jambo lolote ambalo linaliona linakuwa nzito kama hii. Asante sana.